Yes, bwana mtazamaji wa Bona TV, tuko hapa kipande cha Julius Kambarage Nyerere. Tumekuja kumpokea msanii kutokea pale Kenya ambaye anafahamika kwa jina la KRG na ameshafanya bonge moja la kolabo na msanii na rapa kutokea pale nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Khaligraph Jones Papa Jones ambaye anafanya vizuri sana. So mshikaji ndo kama hivyo unavyoona kwamba amefika, lakini pia ana mashabiki kibao ambao wanamkubali. Sio kama amefanya tu kazi kule Kenya, lakini pia ana mashabiki zake hapa Bongo ambao wanamkubali. Kama unavyoona kwamba mashabiki wanaonesha ile love ambayo wanayo kwa msanii wao KRG ambaye ameshafanya kati ya moja ya ngoma na rapa mkali kutokea pale nchini Kenya. Tunataka tufahamu this time amekuja Bongo, amekuja kufanya harakati gani? Kuna project gani ambayo amekuja kuifanya hapa? Hii ni Bona TV ambayo inakujuza haya yote ambayo yanatokea hapa Terminal 3 usiku hapa takriban kama ni saa 9 hivi za usiku. Mnyamwezi tayari ameshafika hapa, ngoja tumuulize mawili matatu, anaye pia kutuambia. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh, mambo vipi?
Kama kaa bwana, tunaona umeshuka tena Bongo, ni kitu gani ambacho umekuja kufanya Tanzania?
Kama dawa mzee. Nimekuja Tanzania kwanza, cha kwanza kutambulisha kazi yangu mpya, alafu pia na kupromote kazi, yani kujitambulisha kama msanii huku nini nini, alafu pia kuzuru yama na connect na mafans wa huku pia.
Sasa tumeona ulifanya kazi na Khaligraph Jones kutokea pale Kenya, ni rapper ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Tunataka tufahamu kibongo bongo unakuja kufanya kazi na nani na rapper gani hapa Tanzania?
Yani nataka iwe siri kwa sababu mafans always nataka kuwaacha kwa ile suspense, ndio waendelee kufuatilia kila siku kazi zetu na yama na juhudi zile tunatia. Kwa hiyo tukikuwa tunawaambia kila kitu upfront itakuwa ni kama tunaharibu kila kitu. Yeah man.
Lakini pia niliona uliposti kuhusiana na albamu yako ya Birthmark. Hii ni albamu yako ya ngapi?
Yes. Hii ndio album yangu ya kwanza kwa sababu kipindi cha nyuma nimekuwa nikitoa tu singles. Yeah man, sijawahi kutoa album. So hii ndio time nzuri ya kutoa album.
Kuna collab yote na msanii kutoka Bongo kwenye hiyo albamu yako mpya?
Yeah man, kuna msanii mmoja nimefanya naye kutoka Bongo anaitwa Kasim Mganga. Yeah man.
Kasim Ganga.
Yeah man.
Okay.
Yeah.
Haukupata usumbufu wote?
Sijapata usumbufu wote kwa sababu watu nimewafanya kazi nao kwa album yangu ni watu tumekuwa marafiki kitambo before hata mziki. Yeah man.
Na tarehe rasmi ya kutoka?
Tarehe 14 itakuwa Ijumaa hii. Yeah man, baada ya Eid. Yeah man.
Okay, ndio maana kitu ambacho kimekuleta pia hapa, si ndio?
Yes, kutambulisha kazi na kupromote huku Bongo pia. Yes.
Ina maana album utarelease ukiwa Tanzania?
Album itatoka kama niko Tanzania. Nitakuwa naondoka hiyo siku yenyewe nikishatoka. Kwa hiyo niko leo mpaka hiyo siku.
Kuna official launch labda?
Ya kesho tutakuwa na sherehe moja, tutawapatia ma like updates. Zitakuwa zinakuja kwenu. Waandishi wote wa habari watakuwa wanapata habari kupitia maneja wangu na mtakuwa mnajulishwa ni wapi na ni saa ngapi kutakuwa na tukio hilo. Yeah man.
Okay, unawaambia nini mafans ambao wanakujua leo na wanatamani kusikia mengi sana kuhusu wewe?
Yani wakuwe watufuatilie ili waweze kupata kujua mengi kutuhusu, kunihusu mimi na mziki wangu na aina ya mziki nafanya ni mziki unakaa vipi ama una soundaje. Unajua Kiswahili changu kizuri sana, najaribu kuungaunga kidogo ili Watanzania waweze kunielewa vizuri. So mziki unaofanya ni mziki mzuri na ni mziki ambao unakata across all genres of music, na so wakifuatilia watajua. So wa keep locked, watufuate kwenye mitandao yote ya kijamii na mambo mengi ili waweze kujua ni kipi kinachofuatia baada ya muda huu. Yeah man.
Tuna top artist wengi sana hapa Bongo. Yupi ambaye ni favorite kwako ambaye unatamani pia kufanya naye kazi?
Na wengi nawapenda, sema sina mtu mmoja specifically, lakini kuna kadhaa kadhaa ambao ni maarufu na ambao wengine sio maarufu sana, lakini mziki wao unapenya kwa roho yangu sana. Yeah man.
Unaweza kumention hata wawili watatu hivi.
Sitaki kumention kwa sababu najua huku kwenu mziki makambi kadhaa kadhaa ya kwendi. So sitaki kumention jina ikakuwa ni ngumu kufanya kazi na watu wengine, nataka iwe kimya kimya, lakini kwa roho yangu najua ni nani nafagilia na nani simpendi. Yeah man.
Tunataka tufahamu Kenya mambo ya timu kama Tanzania yapo pia?
Azi Kenya unajua kila msanii kivyake anasimama, so unaweza ukafanya kazi na msanii mwingine ambaye labda hawana mahusiano mazuri, haina shida yoyote kwa sababu Kila mtu anasimama kivyake, hamna mtu eti makundi fulani na makundi fulani eti tukikutana watu wanaweza kupigana ama wanazushiana, hamna mambo kama hayo Kenya.
Tumeona Kenya kuna marapa wengi. Why umeamua kufanya kazi na Khaligraph Jones? Why? Uliona nini kwake?
Mwanzo mi huwa nikifanya kazi na mtu huwa nafanya kazi na mtu ambaye namjua vizuri, tunaelewana vizuri kwa sababu mziki ni kazi kama zile kazi nyingine. Huwezi ukatafuta mtu ambaye hamuelewani mkafanya kazi. So Khaligraph Jones ni msanii ambaye ni wa hip hop, alafu mi na yeye tunaelewana na tunajuana vizuri. Yeah man, na tunaweza tukakaa tukazungumza kitu kimoja. Yeah man.
Kuna watu wanasema unatumia upepo wa Khaligraph Jones kufika wewe unapotaka kufika. Una lipi la kuambia hao jamaa?
Naweza nikawaambia kila mtu ana njia zake za kupita dunia hii. So kama hawa wengine wanaona hivyo fresh tu, lakini mi najua natia bidii kwa sababu siko hapa na Khaligraph, niko hapa peke yangu. Na niko hapa kwa sababu ya kupromote muziki wangu. Si ningekuwa namfuata upepo wake wa Khaligraph, ningekuwa nyumbani kwake ninakaa nipakate ama vipi? Yeah man.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Shukran, shukran.